Na neno litapita, mahubiri yatapita, neno litapita na mambo yote itapita. Haleluya! Yesu wa Bwana anasema ya kwamba maneno yoyote ambayo mnayotenda kwa dunia yataishi kwa dunia, yale ya mbinguni tutapatana ufalme wa mbinguni. Haleluya! Wanawake watapita, wanawake na pesa zote mtaziacha katika duniani, na mimi nitawapatiza katika haya maji. Hata mnapomuona mhubiri wa Bwana hamuogopi, hamumupi heshima, munapiga mapicha mbele za Bwana. Haleluya, haleluya! Haya ni maji matakatifu. Hata kama ni matakatifu, tunaomba ya kwamba nitakuja kuwapatiza. Huyu kijana ako na msichana wake, mimi ndio huyu mtumishi wa Mungu nakuja kueneza Injili, lakini unampata msichana anainamia kijana. Haleluya! Hii ni tabia gani? Hizi ni vitu za dunia. Mapenzi ni vitu zitakapopita. Mapenzi ni vitu ambayo zinajileta na pato zitatoka. Haleluya, haleluya! Ndugu yangu, wewe uko katika hanasa, unapiga picha sauti, unapiga wenzako picha, unajisikiaje unapopiga picha una mwanamke?
Mimi niko
Huyu ako na mwanamke, wewe una mwanamke. Unapopiga picha inastahili ya kwamba pia nao mke wako awe ndani ya picha. Tunaposoma mlango wa kwanza mdirisha la pili, nisikize ndugu yangu, hili ni neno la Mungu naweza naenda kueneza hapa hivi, na hii machi nitawapatiza nayo.
hapa, lakini mimi napigwa picha.
Mlango wa kwanza, nisikize, mimi ndio naeneza injili.
Unajua nini imekutoa wewe?
Wacha nikaelezea ya kwamba injili inasema ya kwamba mlango wa kwanza dirisha la pili hapa nini, ventilation ya juu inasema ya kwamba maneno yoyote ambayo yanayopatikana kwa dunia yatapita na neno la Bwana litaendelea kuendelea.
Jamani, baba yenu najua ni njaa. Huyu jamaa
Haleluya! Wewe huyu kijana namtambua sana, anaitwa Owese.
tena yeye.
Owese ni kijana mdogo, mimi mwenyewe nimempatiza katika kanisa langu. Leo hii ako na wanawake, anaishi kwamba ya kwamba wanampa matako, ye mwenyewe amechiekelea. Ndugu yangu, unapochiekelea huwezi enda ufalme wa mbinguni. Ni yetu ukamkubali Mungu ukatubu dhambi zako, nikakubatiza katika maji. Haleluya, haleluya!
Huyu jamaa najua ni njaa.
Wewe ni mtoto mdogo.
Chukua soda mzee.
Wakati nilianza kuhubiri, mimi soda siwezi kunywa katika madhabahu haya. Kama sijakubatiza siwezi kunywa soda yako. Hii ni dhambi unanielekeza katika jehanamu. Haleluya! Mimi mwenyewe kama mtumishi wa Mungu, utakapojikubali uchilete kwenye ndoa ya Mungu, wachana na ndoa ya dunia.
Unipata bwana.
Haleluya! In the name of Jesus. Hallelujah. Oh my Lord, see these girlfriends. They are doing their own things. I'm a Reverend Watosia, giving this word to them, but not ignoring me. Hallelujah, God. Hii ni machi nitawabatiza naye leo hii. Niko ndani ya Olsiliki, lakini nitawakuta tena katika madhabahu ya Bwana. Haleluya. Acha nikaangalia tena Biblia ambayo nitasomea wengine. Hao wamenitoroka tu. Mimi kama mtumishi wa Mungu niko sawa.